Ule mfumo ulipokuwa umefungwa inakuwa kuna saa inapoteza.
Lini ulifungwa?
Nilikuta,
Tangu installation ya mfumo.
sikumbuki mwaka wake nilikuta mheshimiwa.
Ah, yani unamaanisha walivyo install mfumo.
Walivyo install, walivyofunga ule mfumo kwamba inapata wa IT waliona kwamba inakuwa kama inazidiwa.
Eh.
Kwa hiyo unakuta kuna saa network hamna, kuna saa inapotea, na pia zilizofungwa zilikuwa zimefungwa na
Labda nikuulize general question. How often mnatumia mfumo kurejista wagonjwa?
yeah.
Ni kwa kiasi gani mnatumia mfumo kurejista wagonjwa?
Tunatumia mfumo ule asubuhi mpaka saa 9:30. Ukipata changamoto mpaka tuwasiliane na watu wa halmashauri.
Ukipata changamoto. Unapata changamoto kila siku?
Mara nyingi tunapata changamoto kwa sababu juzi alikuja kurekebisha, lakini baada ya kuondoka tukapata changamoto.
Kwa hiyo mnatumia mfumo au hamtumii mfumo?
Hatutumii often mtu.
Mnatumia mara nyingi, hamtumii mfumo.
Mara nyingi kutokana na changamoto.
Shida nini mkurugenzi IT? Ni 0% hamuingizi kwenye mfumo. Lakini pale mmeniambia mmeingiza kwenye mfumo. Hapa nilipofika mmesema mnaingiza hapa, afu mnakwenda kwenye mfumo. Mlikuwa mnamdanganya nani? Kwa nini hamkusema sisi mfumo wetu una shida tuingize wagonjwa?
Yaani mheshimiwa, sio kwamba tuingize wagonjwa kabisa kwenye mfumo, lakini tuna mfumo unapotengemaa.
Hao tarehe 6 mmeona? Nionyeshe mmeingiza mwezi wangapi? Wagonjwa walioingiza. Wa leo. Ehe, huko nyuma mmeingiza mara mwisho mwezi wangapi? Au tarehe ngapi? Kwa sababu Mheshimiwa DC hapa ndo fedha zenyewe. Yaani usipofanya control ya hapa ni kuhakikishia asilimia 60-70 ya fedha zinaingia kwenye mifuko ya watu. Na maana yake nini? Wagonjwa wanakosa dawa. Sawa mkurugenzi? Yani wewe ndo manager wa hapa kama director, executive director. Lazima tusimamie ukusanyaji wa vyanzo vya mapato kupitia fedha za uchangiaji wa huduma za afya. Ili Mheshimiwa Rais anapoleta fedha za dawa na vitendanishi zikutane na hizi zilizokusanywa kwenye uchangiaji, tununue dawa za kutosha, tununue vitendanishi vya maabara vya kutosha. Kinyume na hivyo, kila siku wananchi watalalamika hakuna dawa. Na hapo wananchi wanalalamika hakuna dawa. Kweli si kweli?
Mheshimiwa, dawa zipo.
Tutapita stop pale tutaona, tuta confirm. Lakini hapa hamuingizi wagonjwa zaidi ya miaka miwili. Na wenyewe wanasema kuna shida. Mkurugenzi, kuna IT personnel kwenye hii halmashauri. Yuko wapi? Yuko wapi?
Ila katika nani hatujatembea.
Shida ni nini? Yaani mimi nataka nijue shida ni nini. Mna mfumo hamuutumii miaka miwili, mna bypass, mnaandika kwenye makaratasi. Hela zinaliki. Na dalili ya kwanza ni hapa, hauna data yoyote. Kwa sababu kuandika hapa naweza nikaamua nisiandike. Who will control me? Wewe umeandika hapa tarehe 28 mwezi wa 4 22 walikuja wagonjwa 8 sio 9. Naweza nikaa nilikuwa na wagonjwa 15. Sawa sawa.
Sawa mheshimiwa.
Ni maamuzi yake tu, yani ni uaminifu tu wa huyu. We will never bank on uaminifu wa mtu kwenye system za serikali. Lazima kuwe na mifumo ambayo ina control wagonjwa wote waliokuja wanaingizwa kwenye daftari na kwenda kwenye mfumo wa GOTHOMIS, na lazima ufanye kazi. DMO anajua. Ukitoka hapa uende maabara uone kuna mfumo. Ukitoka hapa uende chumba cha dawa uone kuna mfumo, ili tuweze kutrack vizuri wagonjwa waliopata huduma, wa msamaha pale wanaonekana, waliolipia wanaonekana, kiasi kilicholipiwa tunakiona. Lakini hapa nyie hamna huo mfumo, kwa hiyo huwezi kujua, na ndio maana mnakusanya milioni 3 tu kwa mwezi. Maana yake fedha nyingi zinaingia kwenye mifuko ya watu. Naomba niwahakikishie hiyo. Yaani hiyo sina shaka. Fedha zinaingia kwenye mifuko ya baadhi ya watumishi wasio waaminifu. Mkurugenzi, hapa kwanza fanyeni audit, kwa sababu wagonjwa hawaingizi kwenye mfumo. Fanyeni audit ya cases za wagonjwa ambao wameingizwa kwenye mfumo proportionately, ni wangapi wameingia kwenye mfumo, na hawa ambao hawajaingizwa waingizwe kwenye mfumo retrospectively. Nafikiri inawezekana. Lazima tuwe na database ya wagonjwa. Hii daftari kesho likipotea, ili ishaanza kuchakaa hivi, likipotea tutakuwa tuna mwaka mzima tuliotibu watu lakini hatuwajui. Sasa tuwezi kwenda hivyo kwenye medicine. Medicine lazima iwe na database ya miaka 5, 10. Nitaka kufanya review wagonjwa mwaka 2018, hapa naingia kwenye mfumo naona 2018 tuwatibu wagonjwa wangapi. Na itatusaidia kuwa na trend ya kujua wagonjwa wanaongezeka au wanapungua. Lakini itatusaidia kujua magonjwa yanayoongezeka au yanayopungua. Kila kitu kinatoka kwenye takwimu. Lakini cha pili, tutajua mapato. Serikali, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan analeta fedha kwa ajili ya dawa na vitendanishi, lakini lazima zipate nguvu ya mapato yatokanayo na uchangiaji wa huduma za afya.